Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good and I hope you are also good wherever you are. Thank you so much guys for tuning in to my YouTube channel. Thank you so much for always subscribing. Thank you so much for the returning subscribers. And if you know that this is your first time to come across my video, kindly consider subscribing. Na Mungu akubariki sana ukifanya hivyo. And so guys, hapa nipo sababu ya Anita. Anita amemake kila mtu alie. Anita amemake kila mtu machozi ikatiririka, sababu we are trying to understand it is so painful. Ukienda kuona bwanako cell na unajua bwanako hakuna makosa amewahi fanya, na saizi umehangaika umehangaika mpaka ukafika mahali hapo. That why Anita is crying, but Anita, you have to be strong. You have to be strong as a woman. Tunajaribu kukuelewa. Na Anita aliuliza OCS kitu hata mi nilifeel, akamuuliza, najua umekuwa na bwanangu for one week and some days, mtoto wangu hayuko shule, unafikiria sisi tunakula nini? Nyumba yangu imefungwa. Yani alimtolea OCS ile maneno, nikafeel guys, nikafeel sababu niko sure Anita hajawahi lala tangu hiyo siku Senior Dave alienda, tangu hiyo siku Senior Dave alikuwa hapatikani. Niko sure Anita hajawahi pata usingizi. So tukiona akilia si kitu rahisi. Mimi najua venye ana feel, but what I know, Mungu mwenye ametengeneza hiyo njia mpaka watu wakaweza kufika hapa, Mungu mwenye amesaidia Senior Dave akakuwa vyenye tumemkuta akiwa sahizi, sababu guys, hizo ni nguvu za Mwenyezi Mungu, si rahisi. That is God. Sababu we thought hatukufikiria tutamkuta hivi, hatukufikiria hivyo, lakini Mungu ametuprove wrong. Mungu ametuprove that venye mnafikiria mafikira zenu si vyenye mimi niko. Mungu amempigania so far, Mungu amepigania Senior Dave so far, Mungu ameficha Senior Dave sababu akiwa huko na kwenye koti aliweza kupitishiwa na huyo OCS. OCS alikuwa na nafasi ya kumfanya chochote chenye angetaka, lakini tumemkuta akiwa mzima. Senior Dave anaongea, Senior Dave anasimama. Tuna hope God is going to do something big about Senior Dave. Mungu atatenda jambo mpaka wenye wanakimbizana na yeye waache wakiulizana tunafanya kazi gani? Mm. Tunajua Mungu atampigania na through kupotea kwa Senior Dave tumejua mambo mingi sana, tumesoma mambo mingi sana. Mm. Lakini Mungu amemficha, Mungu amemfunika. Mm. That is God. Huyo ni Mungu watu wangu, na maombi inafanya kazi, maombi inafanya kazi. So guys, mimi nawapenda sana tena zaidi. Let us meet to the next video. Bye.